Yes, of course, wiki nyingine, another Monday kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV unapata habari zote za burudani na za kuburudisha pia. Mimi naitwa Sam.
Mimi Suzy sorry baby bana, ni aje? How was your weekend? Si tuko fresh na tuko tayari kabisa kupa yale story, lakini bado tunaendelea kukumbusha kucheza tatu mzuka, kwa sababu ai bwana, wiki iliyopita watu wameweza kujishindia mamilioni ya fedha, wakaweza kuboost mama zao na vitu kama hivyo hapo, lakini mchakato bado unaendelea. Endelea kucheza tatu mzuka na ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000, right?
Yes, of course, na baada ya hapo endelea kucheza Tatu Mzuka mara nyingi uwezavyo kwenye mkoa wote popote pale ulipocheza na ushinde. Shout out sana kwa all ambao wamecheza Tatu Mzuka na asilimia fulani wamempa mamao, umeona bana, wamempa mama mzazi au mlezi wao kwa namna moja ama nyingine.
Aha.
Shout out sana kwenu ambao mmecheza na kushinda Tatu Mzuka na kurudisha mkwanja kwa mama. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, of course, hii ni ENEWZ na usipitwe na story kubwa leo. Nini anasema kwamba Daxo Chali alimwimbisha muziki ambao alikuwa haujui,
Ni mziki ambao mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijauzoea na wala siujui, nimeenda kuujulia kwake.
na Ben Pol anasema kwamba alishawahi kuwa chawa wa Barnaba Boy.
Wow.
Ndio nilikuwa kama hivyo, yani kama chawa wake.
Stori zote hizo tunazo leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Kwenye KKM, kinachotrend Tanzania ni mahakama imebadilisha adhabu ambayo alikuwa anabidi aitumikie mwigizaji maarufu wa filamu na maigizo Tanzania Elizabeth Michael, mnamfahamu kama Lulu. Awali ilikuwa ni Novemba mwaka 2017 alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kuua bila kukusudia, na sasa baada ya miezi 7 mahakama imebadilisha adhabu yake na kwamba kwa sasa atatumikia miezi iliyobaki katika kifungo cha nje.
Yeah.
So kama alitakiwa atumikie miezi 24 jela na ametumikia 7 tu, ina maana 17 iliyobaki atatumikia nje, si ndio?
Miezi 7 tu. Yes, yeah.
So of course mitandao tofauti ya kijamii kama Instagram, Twitter, Facebook imelipuka na hii habari.
Yeah. Sana.
Umeona bana, wengi wakisema kwamba welcome back Lulu na issues zingine kama hizo. So welcome back Lulu, si ndio?
Yeah, welcome back. Leo tulikuwa tumemiss kinoma noma, Queen of Mashauzi wa Instagram wakati tunamuita.
I hope katika masharti ya kifungo chake cha nje ataruhusiwa mambo mawili ya msingi ambayo of course ni kuendelea kufanya kazi zake za filamu na kutoka nje ya Dar es Salaam au kutoka nje ya nchi.
Yes.
Of course ni baadhi ya masharti ambayo huwa anayaangalia sana pale ambapo wanajaribu kukupa kifungo cha nje au kukuruhusu uendelee kutumikia kifungo chako nje ya jela. Umeona bana, masharti ambayo Meek Mill ameyavunja sana, ndio maana walimweka ndani kwa muda kidogo anyoke.
Kwa muda kidogo ili wamnyooshe. Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kufuatilia ENEWZ, lakini ukiwa unatuangalia hapo hakikisha unacheza tatu mzuka. Leo nilikuwa nabishana hapa na Saba na ananiambia timu yangu imejikunja mase. Hii nguo ndo style yake babu, vipi?
Barbie things, eh?
Usha, yeah, babu thing ushazoea tu kunyoosha hii sio nani. Yes bwana, kama unakumbuka kwamba Nini ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa katika ile lebo ya MJ Records ambayo ilikuwa inasimamiwa actually na Dax Charlie, lakini kuna mambo fulani fulani hivi yalitokea, then Nini akaondoka na sasa hivi Nini anasimamiwa na Nay wa Mitego. Yeah.
Yes, anasimamiwa na Nay wa Mitego ambaye kila siku Nini anatuambia kwamba sio boyfriend wake. But anyway, toka wameanza kufanya kazi, hii ni rekodi ya pili wameitoa inaitwa Kolo. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Nini anasema kwamba huu ndo mziki ambao umemtambulisha kwa mashabiki wake.
Yeah.
Daxo Chali alikuwa anamfanya aimbe nyimbo ambazo hazielewi au muziki ambao haujui.
Ambazo
Watu wengi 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 wamemjua Nini kupitia Niwe Dawa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba fan base yangu imeongezeka imeongezeka kuliko kipindi kile. Pia naweza nikasema pia ni fan base imeongezeka. Ukiangalia pia mziki ambao nauimba sasa hivi ni tofauti ambao nilikuwa nauimba kwa Daxo Chali. Kwa sababu mziki naoimba sasa hivi ni ule mziki watu ambao Watanzania wengi washazoea kusikia, tofauti na mziki niliokuwa naimba kwa Daxo. Sisemi kwamba ulikuwa ni mziki mbaya, no, lakini ni mziki ambao Watanzania wengi bado hawajauelewa, bado hawajatokea kuuelewa. Ni mziki wa tofauti sana. Kwa hiyo naweza nikasema nimeimprove kwa kiasi kikubwa sana sana sana.
Hakukupa njia sahihi ambayo unatakiwa upite ili ufike kuwa Nini wa sasa hivi.
Siwezi kujibu hilo swali kwa sababu according to him, kwa upande wake yeye aliona kwamba it's time sisi tufanye kitu cha tofauti, kitu ambacho Watanzania labda hawajakizoea, kitu ambacho Watanzania labda wanatamani kukisikia, hawajawahi kukipata. Kwa hiyo sijui yeye aliwaza nini au yeye alitarget nini kwa upande wake yeye, lakini
According to wewe?
According to mimi, mziki na enjoy sana kuimba mziki ambao naimba sasa hivi.
Ule mziki wa Dax unaona ulikuwa unakosea.
Kama nilivyosema, sijui yeye alikuwa na target nini. Sisemi kama alikuwa anakosea.
Wewe kama nini unahisi alikuwa anakosea, hakuwa anakupitisha njia zako?
Yeah, of course alikuwa anipitishi njia zangu. Ni mziki ambao nilikuwa kwanza mimi mwenyewe si hata mimi mwenyewe ulikuwa ni mgeni kwangu, not familiar. Kwa hiyo naweza nikasema ulikuwa sio mziki ambao mwenyewe nimeuzoea kuimba, lakini nilivyofika kwake akaniimbisha and of course niliimba. Hivyo naweza nikasema kwamba yes, ule haukuwa, yani ni mziki ambao mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijauzoea na wala siujui, nimeenda kuujulia kwake. Uliniona kolo, ulikosa kipi ukaniacha solo, au ridhiki eti mimi ndo mbolo, nigeuke muziki ukanigeuza kiporo, kiporo, wala sitamani wenda uwezo fungu langu.
Lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo Nini anatuambia kuhusiana na kusimamiwa na Free Nation ambayo ni record label iko chini ya msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava na rap kwa muda mrefu tu, Nay wa Mitego. Basically Nay wa Mitego kwa sasa hana rekodi ambayo ni kubwa, hana hit record.
Ni kubwa, hana hit song.
Na kwa tafsiri ya macho ya kijamii tunasema ni msanii ambaye hafanyi vizuri kwa sasa.
Yeah.
So swali ni kwamba anakubalije kusimamiwa na msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hayupo kwenye level ya juu kama wasanii wengine au kwenye level ya juu ambayo ashawahi kufikia awali? Nini anajibu hivi?
Sioni hata kama amefeli kimuziki kwa sababu ni mtu ambaye naona kila siku anafanya kazi na zinafanya vizuri, anafanya show nyingi. Kwa hiyo sioni yani kufailure yake iko sehemu gani. Ni mtu ambaye anajua game ya muziki ikoje. Kwa hiyo kwangu mimi naona is a perfect person ya kunisimamia mimi kwa sababu ni mtu ambaye kama ulivyosema ni amekuwa kwenye game ya muziki muda mrefu, ana exposure ya kutosha. Kwa hiyo iko hivyo. Sidhani kama amefeli kimuziki. Kila mtu tunarudi pale pale kwenye opinions, kila mtu ana opinion yake.
Wanaosema leo hii kwamba Nay amefeli kimziki, wewe ambaye uko karibu naye unawaambiaje?
Siwezi kuingilia opinion yao, lakini kwa upande wangu mimi kama nilivyosema, sioni kama iko hivyo kwa sababu kama ni mtu ambaye huwa mara nyingi niko naye, naona kazi zake zinaendaje, ni mtu ambaye naona anafanya shows nyingi although maybe hazionekani. Unajua watu siku hizi tumezoea mtu akifanya show mpaka post Instagram nini, lakini siwezi kusema za wapi kwa sababu unajua mpaka mwenyewe hajapost inamaanisha hataki watu wajue.
Show za wapi?
Kwa hiyo all in all ni kwamba sisi ambao maybe tuko naye karibu tunaona what he's doing and what he gets ama what he gains.
Yes, bana, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko na Ben Pol, nikufahamishe kwamba anytime utaisikiliza kolabo ya kwanza kutoka kwenye dunia mbili kabisa, Barnaba Boy huku, Ben Pol huku, na wote ni wakali kinoma kwenye muziki wanaofanya, right?
Ah, Ben Pol huku. Yeah. Sana mziki wa R&B boy.
Yeah, it's crazy yo. So, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, Ben Pol anatuambia eti ashawahi kuwa chawa Barnaba.
Bwana, unajua kuna siku actually ni Ben Pol pia na Barnaba wote waliweka, walikuwa wanaongea kwenye video call, akawa ame screen capture ile, akiwa anaonekana Barnaba na Ben Pol, watu wakawa wanashangaa like urafiki wa Barnaba na Ben Pol umeanza lini?
Yeah.
Kumbe bwana kuna mtu ambaye alishawahi kuwa chawa wa mwenzake.
Yes, we gotta give a shout out kwa Ben Pol kwa kumchawia kinoma sana Barnaba kwa muda mrefu, na msaada wote ambao ulimpa Barnaba this time Homeboy pia naye akakusaidia mkafundishana mziki.
Yeah. That's good.
This time mnakutana kwenye rekodi kubwa, na Ben Pol pia anazungumza kuhusiana na Davido kununua ndege, kitu ambacho of course kimeshtua mastaa kibao Afrika leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Kwanza kwa watu nadhani watakuwa hawajafahamu, mimi na Barnaba urafiki wetu umeanza muda mrefu sana. Yani umeanza muda mrefu, yani you can never imagine. Na Barnaba nilikuwa ninajiattach sana na yeye kwa sababu nilikuwa naona ana uwezo mkubwa na yani anaimba vizuri, anapendwa, anaaminiwa. Kwa hiyo nilikuwa nimejiattach sana na yeye na nakumbuka nishai kuwa namsindikiza, anaenda studio kwa Alan Mapigo. Unajua yeye kama siku hizi wanavyoita chawa. Umeona, nilikuwa kama chawa wake, umeona, namsindikiza huku kule, anambia mdogo wangu twende hivi, Koko twende wapi? Mimi nilikuwa mrefu, yeye mdogo, lakini ndio nilikuwa kama hivyo, yani kama chawa wake. Uchawa unasaidia kwa sababu uchawa wenye malengo. Unajua kuna uchawa ambao hauna malengo na kuna uchawa wenye malengo. Uchawa wenye malengo, mimi mwenyewe nina chawa ambao niko nao sasa hivi, ambao wengine wanajifunza kutoka kwangu.
Umeona, mwingine yuko radhi ya kusindikize ruti zako za siku nzima, lakini anakuuliza maswali ya msingi, anajifunza. Umeona,
Kipaji chako cha sasa hivi Barnaba kwa namna yoyote amehusika?
amehusika kwa sababu ni watu ambao pia waliona potential yangu mapema kabisa. Waliona kwamba huyu jamaa huyu ana toni nzuri, ana sauti nzuri, kwa sababu yeye alikuwa anajua kabla ya mimi. Yaani wakati mimi naimba sijui sauti, kupanga sauti, key, ni yeye alikuwa anajua hivyo vitu vyote. Kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kuniambia, na alikuwa anafanya hivyo pia, kuniambia kwamba wewe una improve sana, unatamka vizuri maneno nini nini, unajua. Yaani hivyo. Kwa hiyo amenisaidia kwa kiasi fulani. Huu wimbo umeanzia kwa Barnaba. Umeanzia kwa Barnaba, japo amenipa power kubwa kwenye wimbo, lakini wimbo umeanzia kwake. Alianza yeye kutengeneza mziki kwenye studio yake, akaika idea, akanialika. Umeona? Kunialika, na tunavyozidi kuendelea anazidi ananipa power zaidi, umeona, kwa sababu nimeshaingia sasa kwenye discussion ya video iweje, kuweka input yangu ya mawazo na nini, umeona. Na mimi nafanya kwa sababu ni mtu ambaye nampenda kama brother yangu na amenipa hiyo heshima, kwa sababu watu wengine unafanya tu naye collab, anakupigia bana video Jumanne, unajua Jumanne uko da, unajua hivyo, au bana ngoma natoa kesho kutwa, unajua zile bana artwork hebu check. Lakini yeye amenipa hiyo nafasi ya kuwepo kwenye team ya kupanga kila kitu, yani kuwa kama partner. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Nadhani pia hata kwenye rights au kwenye umiliki, kwenye nini, nafikiri labda anaweza kafikiria hilo.
Davido amenunua ndege, ni msanii wa Afrika tunaye. Wewe kama Ben Pol, labda una lipi la kuongea kuhusu maisha ya wasanii kwa ujumla?
Ila Davido kanichanganya, yani amenunua ndege hapa, amesema eti huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, ndege mwanzo. Amenichanganya sana. Da, yani huwezi amini hiyo inaweza, yani haitakuwa mwanzo, haitakuwa mwisho, kwa sababu sio lengo kuu, sio lengo la msingi. Lengo kuu ni watu waweze kusema Ben Pol alikuwepo bwana, alikuwepo Ben Pol bwana. Ameinspire watu, ameleta jamii yake imepata 1 2 3 kutokana na mchango wake. Unajua Ben Pol bwana alikuwepo, hiyo ndio lengo. Lakini vitu vya kushikika, vya kuonekana kwa macho, nafikiri kwangu mimi havina nani sana.
Na watu hawajui mangapi yanayo kukabili. Kabla ya jua kuzama, kuna mambo mengi.
Yes bana, leo kwenye Cheche tuko na Tunda Man, captain wa timu ya mpira wa miguu ya Bongo Flava.
Aha.
Tunda Man ametoa video tatu kwa wakati mmoja.
Kwa mpigo.
It's a record haijawahi kufanyika kwenye Bongo Flava. Ilikuwa ni mara ya kwanza, alitambulisha wiki mbili zilizopita na kwenye Friday Night Live of course ilikuwa ni kama comeback yake kwenye Bongo Flava na video tatu. Watu wamezungumza mtaani, je, Tunda Man kurudisha video, kutoa video tatu ndio itarudisha heshima yake kwenye Bongo Flava? Watu wamezungumza leo kwenye Cheche.
Ajitahidi kurekebisha mziki wake, kwa sababu toka mwanzo alikuwa anatuambia mara anataka achane na mziki wa Bongo Flava aingie kwenye mziki huu wa nani, huu mziki wa dini. Mara muda huo huo anaingia kwenye mziki wa Bongo Flava. So at the same time unajikuta kaachia ngoma tatu kwa wakati mmoja, kitu ambacho kinatupa hofu sisi wa mashabiki, tunajua kwamba jamaa na yuko wapi, kaegemea wapi.
Kwanza video zenyewe loko sana, yani zinachezeka uswazi tu. Kwa sisi vijana wa siku hizi kuangalia video kama zile, kusikiza nyimbo kama zile, sio rahisi tena.
Kwa maisha sasa hivi jinsi yalivyo, yani kwanza hamna mtu ambaye anaweza kafuatilia eti nyimbo tatu kwa mara moja kwa msanii mmoja afu zote zina biti moja, inaonekana huna kipya yani.
Tunataka Tunda Man aje na kitu ambacho tutaona kwamba awe serious, sababu anakuwa anakaa muda mwingine anakuwa nje muda mrefu, muda mwingine anaingia ndani, muda mwingine anatupiga beat anasema anataka kufanya hiki, lakini anakuwa anazingua sometime, lakini Tunda Man msanii mzuri.
Inabidi tu ajipange tena na upya.
Ajipange upya, angalie nyota ya mchezo inakwendeje, afanye vitu vizuri yani.
Kwa mademu wenye shobo mimi nipo, siwachi salama we. Na mahela mengi japo nipo simpo. Osianuni hata niongee pumba vipi? Sawa, yeah. Pombe na gawa. Nina hela kama Bill Gates. Sawa, hey, yeah. Pombe na gawa. Dada nikisi kidogo. Sawa, oh, pombe na
Asante sana kwako wewe ambao unacheza Tatu Mzuka muda huu, wakati E-News ipo hewani kupitia Vodacom. Unalipa kwenye M-Pesa kama ni Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV na kwenda kuchagua kiasi cha pesa kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Tatu Mzuka imewatoa washikaji kibao mtaani. Tatu Mzuka imeweza kuanzisha miradi tofauti mtaani, au sio? Watu wamekuwa na maisha, watu wamefunga ndoa, watu wameoa, watu wamelipa ada, watu wamelipa kodi, watu wana matabasamu huko barabarani, wanatembea kama vile wametoka kwenye hospitali ya meno muda wote wanatabasamu kwa sababu tu ya Tatu Mzuka. So play and win Tatu Mzuka, and that's how we ball, that's how we roll kwenye E-News, au sio?
Jamani, kuna mkaka aliwahi kunitongoza alafu jana kashinda Tatu Mzuka, saa mimi nilimkataa.
Kakurudia sasa hebu wewe.
Kanirudia wapi? Mimi ndo nataka nijirudishe.
Mna hela.
Eh bwana, ishara sana kama umetake time yako na kutufuatilia ndani ya E-News. Pia picha zako za Halo 5 pamoja na video kama umezituma sasa hivi utaziona hapa kwenye TV yako. Kama hujatuma sasa hivi fanya hivyo bwana. Sometimes kuna watu hebu tusiwabanie, tusiwafungie vioo. Jamani, Tatu Mzuka inaumbua, acha kabisa. Mimi naitwa Suzy Kai, sorry baby, follow me on Instagram natumia Suzy Better TZ.
Yes, kama vipi zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zafuata muda huu on your TV. Mimi naitwa Sam, we out yo.
We out here. Hey, mambo vipi? Ni aje, ni aje? Karibu sana kwenye Hall of Five. Hey, bwana Watoto 00 anasema Hall of Five, we love you Suzy. Au na wapenda pia watoto wazuri. Au mwingine ameweza kwa kusema Hall of Five, anaitwa Director Kipe, anatokea pande za Mburahati, anawapa hai wanae wote wa Radi na watu wote ambao wanamfahamu na anawatakia maandalizi mema ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Au mwingine ameweza kwa kusema hello Auntie Suzy na Uncle Sam, hi baby girl. Anapenda kuwapa hai mama yake Rose, bibi yake Mary na baba yake Chopa. Ujumbe anawapenda sana. Bye.